Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Clatous Magori ameweka hadharani hali ya usajili ndani ya klabu hiyo, akiwatoa hofu mashabiki wa Simba na kuwataka kukaa mkao wa kula, kwani uongozi unajua nini unafanya kuelekea dirisha la usajili. Magori bwana amezungumza katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam Juni 13 mwaka 2019, na amefafanua kuwa kuna baadhi ya wachezaji wataacha, wengine kutolewa kwa mkopo.
Kuna wachezaji tutawaacha kama ilivyo ada, timu yote duniani inataka kuweka na kikosi kizuri. Kuna wachezaji tutapeleka kwa mkopo. Bodi imebariki, siwezi kuwataja leo kwa sababu hatujafanya mawasiliano na wao wenyewe, wasingependa kupata habari hizi kupitia vyombo vya habari. Tukishawasiliana nao moja kwa moja tutawajulisheni ni wachezaji gani ambao timu itaachana nao na wapi ambao mwalimu amependekeza waende kwa mkopo. Lakini pia usajili kwa wachezaji ambao walikuwa mikataba yao imeisha, ambao umehitaji katika timu tumeshaukamilisha, na mmekuwa mkiona kila siku inadondoka moja baada ya nyingine. Lakini pia kwa wachezaji wa ndani wale ambao tulikusudia kuwasainisha, wachezaji wa ndani tayari tumeshawasainisha, atadondoka mmoja baada ya mwingine. Na kwa wachezaji wa nje sasa ndio shughuli inayofanyika sasa hivi. Kwa hiyo kuanzia kesho au kesho kutwa, ndani ya siku 10 kutakuwa na songo mbingo na pateshika kubwa sana ya usajili wa wachezaji wa kimataifa. Na mara sijui usajili umeshindikana, mara sijui Mohamed kashindwa kutoa pesa, mara sijui sisi tunaongea kwa vitendo. Leo ameshuka nani yule? Leo nani amedondoka leo? Jonas Mkude. Kesho saa 7 kamili. Wewe ikifika saa 7 kamili tu ingia kwenye ule mtandao wa Simba. Ingia kwenye official page ya Simba. Ukifika saa 7 kamili ya mchana kuna mtu anadondoka. Saa 7 tu tap, Rabi kwa.
Nipo.
Saa 7 usipike hata sekunde moja. Ikifika saa 7 tu angusha kitu. Ila Jumamosi nafikiri tuwape likizo kidogo. Jumamosi tutashusha kitu kwa staili nyingine. Jumamosi hii tutashusha kitu kwa staili nyingine. Ila kesho Ijumaa dondosha tena. Alafu ikifika Jumatatu tunaanza. Siku ukiona wa ndani wamekwisha, wanaanza kudondoka wa nje. Sasa hapo ndio tutaanza kuelezana vizuri. Na wakishadondoka mwanze kuwagugwa wamecheza wapi na walifanya nini katika timu zao. Kwa naomba kwa kifupi, hiyo nilikuwa na utani. Kwa kifupi ni kwamba bodi kupitia kamati wako very serious kwenye usajili.
Magori pia bwana ameweka wazi kuwa kuelekea katika wiki ya Simba, uongozi wa klabu hiyo umejiandaa kuzindua wimbo ambao utatumika rasmi kwa ajili ya klabu.
Jambo lingine ambalo nimeona wajulishe, ambayo litakuja sambamba na Simba Wiki, tunatarajia kuzindua wimbo maalum wa Simba. Unajua Simba ilikuwa nyingi sana, mara kidedea, mara shabiki wa damu, mara nini. Sasa huyu bwana tutamkabidhi, na mimi ndio nafuatilia, tutaunda kamati na bwana Haji Manara atasimamia. Tutaita wanamuziki wale wenye mapenzi na Simba tunawafahamu, wakae pamoja na sisi tutashirikiana, tuje na wimbo mkubwa sana wa Simba wa hamasa. Uwe ni wimbo rasmi kuanzia sasa.
Subscribe MCL Digital.